Surprise! Make sure you have the connector.
Aha.
Hi Jay.
Unafanya nini huku na umeingiaje huku?
Surprise. So guys, tumekaa hapa. Tumemgoja for long, like for now it imekuwa 4 hours kutoka tukuje. Hadi tumeongeza vitu zingine, nimetoa vitu zingine bedroom nikazileta hapa. Hadi nimepata ako na PS bedroom na just kitu ilikuwa ina miss just this TV ndio atumie. So nimemletea, nimeconnect everything. Within those 4 hours tumekaa, tumewatch YouTube, tumefanya, tumezungusha hii TV everywhere, tukimngojea hakuji. So now guys, itabidi nimempigia simu nione kama atafika mapema juu where my time is running na tunafaa tuende mahali pia. Beshte yangu amesema nafaa ende mahali, so acha tumpigie simu tuone venye atasema. Hello, mambo,
Halo. Poa.
uko aje?
Ah?
Uko aje?
Niko fiti.
Umeshinda aje?
Nimeshinda poa. Mbona unaniuliza maswali mingi?
Ah, si nikutaka tu kujua venye umeshinda, kwani ni vibaya?
Ah, si mbaya, si mbaya.
Okay, nilikuwa nakwambia si you know nini, niko karibu kutoka and tunaweza meet.
Kutoka azini, kutoka unamaanisha?
My time is near, zinafaa niende US na nilikuwa nataka to meet before then. Tena hii net imekatika. Hakuna network penye yako. Kilete message tutamcall but for now. Ah, napiga. Yeah, hello.
Hello. Eh?
So nilikuwa nakwambia nilikuwa nataka nitoke.
Eh.
My everything, kila kitu yangu imepangwa nafaa ni move. So nilikuwa nataka tu to meet. Maybe it will be for the last time.
Okay. Na story na mtoto na kila kitu uliamua aje?
I decided nitamwacha. Yeah, nitamwacha. My aunt alikubali nimwache.
Eh.
Yeah, so I'll be going alone.
Okay. Maybe at least hapo umefikiria poa.
Nilikuwa nafikiria mbaya.
Ah, okay, sawa. Ah, sawa sawa basi hiyo ni that's a good idea.
Okay, juu I must plan everything, nafaa nifanye vitu zenye nafaa niende nitumie huko, nafaa ni arrange everything na it will take time. So nilikuwa nauliza unaweza patikana at around what time ama from now utapatikana after what range of time nijue kama tutameet.
Aha. Time ni kucreate tu because okay, wewe unapatikana lini?
Si ni leo I
Oh, unadai leo?
Mm.
Oh. Sasa hivi nilikuwa nimekwambia mapema mapema leo niko nini? Ndio time umenipigia nikamwambia niko Utawala.
Mpaka saa hii bado hujatoka?
Nishatoka.
Au ushatoka?
Kuna kitu fulani nilikuwa nimeendea hapo Paipu.
Mm.
Yeah. But
Tunaweza meet kwa hoteli pale penye tulikutana last time.
Okay. Sawa, acha niangalie. Tafanya fanya nini? I guess in 1 hour time maybe itakuwa sawa ama 40 minutes. Iko fiti hiyo?
Okay, basi ukifika kwa nyumba si utanishtua pia mimi nitoke.
Haina shida.
Okay, nice time.
Nice time too.
1 hour. Yani all 1 hour tukimgoja. That 1 hour I think I'll not say much for now. We'll cut the video. Akikaribia kufika, but then I'll use the balcony nitamwangalia. Akikaribia kufika, tuta shoot. So continue watching. Yeah, nimetoka kumwangalia. Napanda stairs. What? Okay, ako na funguo zake by then. Sa, okay, hii surprise itakuwa. Wow. I don't know if he'll like it, but I'm not sure. Siko sure kama anaweza kataa hii surprise. And then kama anaweza jam. Okay, the little thing ni atauliza nimetoa wapi funguo. Maybe that will be the first question. But hope. Napanda pole pole. Hope. Akifika, I'll just do my best. Nitafanya my best. At least ibaki nikienda. Surprise! Make sure you capture the reaction.
Ala.
Hi Jay.
Unafanya nini huku na umeingiaje huku?
Surprise. Oh. Surprise, surprise, surprise. Karibu.
Uko na ujinga. Asante. Ulitoa key wapi?
Masi alinipea. Nilimwomba.
Maana nimeshangaa nikiwa hapa nje naona lights zimewasha na mimi sijuangi. Okay. Sasa
Poa sana.
ala.
Yes, umechoka.
Acha. One two one two. He? Mambo. Eh. Na uko na bidii. Uliamua round hii sasa nunua kitu yoyote.
Ah.
Hmm? Sasa ndio hii basi. Hmm? Mambo lakini.
Mimi niko poa.
Mhm.
Maybe wewe na job.
Mimi niko fiti pia. Hey, hey. Ningeshtuka bwana. Sasa unajua kupata mtu kwa nyumba huku umeacha inakuanga no. Aya. Ndio imenipangia. Hii niliacha huku.
Uliacha huko ama uliacha hapa?
Huku yes, yeah. Unajua tangu ikuje mimi na edit yanga tu hapa chini.
Umetumia vizuri.
Yeah, si ndio, si lazima nitumie mzuri. Acha nitoe hii. Hii kuna venye. Hii kwa nini? Aya. So umeamua kuni shoot? Eh.
I just wanted for remembrance.
Na nani alikwambia ushike kamera yangu?
Sasa nilikuwa nachukua tu for just to remember at least at some time.
Mhm.
Maybe when I go nitaenda na hii video I'll be watching.
Mhm. Mhm.
Na I just remember kuna time like this
Acha niweke hii moto hapa kidogo.
I did something.
Juu pole tu kidogo tu niweke hii moto. Kuna client wangu anakuja na sidhani kama hiyo yako iko na moto. Wa. Hii yako ni kali. Yaani umeamua before uende ni lazima nitakumiss.
Lazima niache memory.
At least utakuwa una watch.
Yeah, man.
Unasema hii ililetwa na mtu fulani.
Eh, hadi umetoa hiyo ukaweka hapa. Eh, sikuiacha hapa.
Yeah, sasa ilikuwa inafanya nini bedroom?
Sasa sikuwa nimeconnect, so unajua mimi nafikanga naweza maliza kazi usiku sasa.
So ungeconnect saa ngapi wakati hadi nini naiacha everywhere?
Mm?
Ulikuwa umeacha desktop huko.
Mm.
Ungekuja hapa na Lines angekuwa amekanyaga ameshaiangusha. That's why hadi nilidecide. Ai, tumemount hii TV. Wa, ni ngumu.
Aya.
Eh, ni ngumu. But we tried.
By the way, unajua sikuwa nimefikiria story ya kumount, nilikuwa nimeiona tu yenyewe.
But we tried.
Mhm. Sana sana sana. Otherwise mambo?
Poa sana. Umenisalimia leo mara mingi.
Ngoja tu nimalizane na hapa ndio maybe nikusalimie zaidi. Eh, sikia akili yangu imebeat. Otherwise mambo? Wazi.
Mimi niko poa.
Hey. Wah. Hey, hey. Guys, hey. Sina kitu ya kusema. Eh, inakaa supu by the way, ni supu sana.
Pia ni moja. Yeah, nilipenda nikajua hadi wewe utaipenda. Hadi remote nimeweka hapa.
Remote. Sijui sasa wewe ndio unajua.
Tumekuwa tukiwatch hapa. Oh, ndio hii.
Mhm. So wewe ndio sijui mjue bado. Kwaje?
Niko fiti.
Kupoa?
Mm.
Ah. Hey. Oh, ndio mnyama mwenyewe. Guys, eh? Na mbona ulikuwa unisumbue sana hivyo kuja kunifanyia vitu mzuri mzuri before uende? 43 inch. Ako umekashana ngapi?
Unataka kunirudishia hizo pesa? Unataka kunirudishia?
Ah, si mambo na kurudishia.
Ah, sasa sifai kujua bei. Juu maybe unataka kurefund.
Eh? Hapa sasa nikikaa kwa. Eh.
By the way, tumemount juu sana iko sawa.
Ya iko fiti pale kwanza. Size mzuri pale. Eh.
Nione hizi fikia.
Yeah, pale alafu pia niko sure kata enjoy. Na sasa ungeniambia una uko huku bwana, ningepitia huko nikamna yeye. Ah, na
Ah, it was a surprise. Ningekwambia ingekuwa surprise. Ungekuja ukijua niko kwa nyumba.
wewe namna gani bwana? Eh?
Ah, ungekuja ukijua niko kwa nyumba, so
Eh? I know she'll be very happy seeing this, eh?
atakuwa na watch cartoon.
Yeah, bwana.
That is kumwambia mom ndo alileta hii.
Otherwise sitamwambia.
Ni sawa tu, hakuna shida.
Atakuja kuona video akikuwa mkubwa.
So hiyo wakati mwingine ajuangi ni wewe ulileta.
Hmm? Yeah, si unajua yeye anajuanga kila kitu ni cha baba hapa. Unajua sasa akikasirika labda hiyo time uko mbali na mimi ataanza kusema nataka kuwatch ni ya mama eh, na si wewe. Ndio mwanaume ni mwanaume bado hata akuwe wapi. Otherwise mom.
Ai, poa.
Eh, umekuaje?
Poa. Mimi niko poa.
Na your mom wanaendeleaje?
They are doing good.
Uko poa?
Eh, wako poa.
That's so cool, eh? So umedecide kushoot ndo uoneshane unani like uta surprise utaoneshana watu kila kitu yenye umeni surprise nayo.
Nikwambia hadi the main MP ilikuwa ya niende na hii video at least. Yeah. Sitaki kuweka kwa akili. Nataka niweke hadi kwa hard copy. Hii soft copy unajua some events huwa inasahau some events. Sasa nimeona nikishoot nitaitransfer kwa my phone niende nayo.
Mhm.
I'll be watching. Kioko.
Mi sina kitu ya kusema. What I can say is manze umenipangia pale poa mzuri. Sasa kitu pale ni
Something ina miss ni kiti. Nikalia mitungi mpaka lini?
you know kila kitu ni pole pole. Alafu si unajua nilikuwa na hizo vitu zinanipeleka mbio. Yeah, so with time tu utaipata pale mzuri. Hata ndabuy nini office nini. Nitangua office table ama nitangaje?
Hiyo office table na chair, yeah, at least the essential things za nyumba
Oh, office desk. Yeah. Zita come through with time pole pole. But I thank God for everything. Acha ni nini. Nakata. Nitampigia baadaye. So niambie.
Yeah, so mi nilikuwa nimedecide sasa I'll be leaving.
Ongea pole pole sikusikii.
Nilikuwa nimedecide sasa natoka naenda.
Eh.
Yeah, nimeamua siendi na mtoto tena.
Ah, that's so cool manze. At least you may come to your senses. Huh? Unajua, what about your aunt? Si alikuwa amesema hata kulipia anything kama utaenda naye?
Ah, she's good. Ameelewa. Mi hata sijui ni nini imemshika.
But ameelewa and arrangements are done. So bakia tu sasa mimi sasa ndo nijipeleke sasa. Mimi ndo kitu ya mwisho sasa nimebakia.
Hayo ndio kitu ya mwisho imebakia.
Eh, mimi ndo kitu ya mwisho imebakia.
Ah, kama amefikiria hivyo at least hiyo ni mzuri. That's so cool. Mi kwanza pale sasa nataka ni relax pale niende nipige shower yangu safi. Ningie lakini hapa nao umeniwahi. Hapa guys nimepigwa 10-0 eh. 10-0. Hapa sitasema nilikuwa nataka kubuy. Kwa nikisema hivyo watasema pia last time ulisema ati carpet ati singefaa kusema hivyo.
Hakuwa na plan.
But ni ukweli nilikuwa nataka kubuy.
Then
Hmm? Si you saved my money. Hmm?
pia sasa nimesave your money. Maybe itafanya kitu, maybe hiyo money nimesave itafanya kitu inaonekana.
Kuna kamoja nilikuwa nimebuy mahali. Ka prime lens. Lakini sasa hii niko best bwana kuliko wako. Sasa sina plan niende niambie huyu anirudishie pesa yangu.
Ulikuwa umebuy aje? Ulikuwa umeweka deposit ama?
Ah, sasa alikuwa na deni yangu. Alikuwa na deni yangu. Ni kuna time nilikuwa nikibuy hizo vitu za PS. Nikamlipanga nilikuwa nataka 55. Unaona? Si pesa haikutosha. So, juzi tukaongea naye instead anipatie 43 na nirudishie pesa kidogo. Unaona? Kwa sababu nao mambo si unajua venye mambo yangu imekuwa mbaya. Eh, sikuwa nimeichukua. Sasa hata sikaekae huko tu niende nichukue ikiwa 55, si ndio? Yenye nilikuwa nimepanga.
Sasa chukua ikiwa 55 utoe hii hapa.
Ah ah, hiyo ni ya job.
Oh, iende job.
Mm.
Okay.
Yeah. Then sasa nitatoa moja huko job.
It will be a progress pia.
Ni haina shida. Maybe pia
Acha kuambia watu plan zako zote. Eh, so utatoa huko job wewe usiwaambie penye tunaenda.
Yeah. Okay, siambii watu wenu naambia naweza kata hapo. Hey guys, hiyo si yenu. Naweza kata hapo. Hiyo naweza kata. But manze, hiyo umenifanyia kazi. Yaani, unajua unanikumbusha, unakumbuka ile wakati ndio nikianza hii story za loyaltytest ile tulikuwa tunaenda kupata mtu. Guys, by the way, memories manze. She was the one alikuwa ananishikia kamera hapo those damn days. Even before the loyaltytest thing ikuje. Kumbuka tukienda kupiga maseries na huko Imara Daima. Guys, wewe unafaa haukufanya mzuri.
Ah, lakini hapo sasa babe, haikuwa cheating.
Haikuwa cheating wapi na nilikupata? Eh, ulini cheat.
Lakini ni sawa, si ni okay, ili cheat but it was just in messages. Have you ever ulipata kama tushai katai?
But ulicheat.
Okay, nilicheat.
Ulifanya hiyo maneno.
Ah, no.
Ulifanya hiyo maneno. Ah, wewe acha.
Hakuna babe.
Si ubi tu wewe tu be frank eh, sema yenyewe I did it but I'm sorry.
No. Lakini si ulifuatilia ukapata.
This guy bado anarukaruka.
Kitu ilikuwa solid.
Unajua hiyo ndo kitu.
Hapana, ni vile venye my family notice ni yeye ndo akaanza kumtumia.
Okay.
Sana wewe hadi ushaingia box ukaona tu kabisa. Anyway.
Ah, si mambo na kuingia box. Unajua saa ingine ni vizuri kukua careful. Wewe ukiona shimo iko kwa barabara leo udunde hapo ama karibu uanguke. Kesho si utapita ukiwa uko mbali kabisa. Eh, unafaa kuwa hivyo. So hiyo ni labda hiyo nitasema ni lesson ulini teach.
Hata mimi ndo natry nipite huko mbali.
Yeah. Mhm.
Sitaki kudunda kwa shimo tena.
Yeah.
Yeah.
So niambie.
So mimi my mission today is over with my friend, tunataka kutoka juu yeye ndiye alikuwa amefanya nipige simu.
Oh, amekataa.
Tulikuwa tumekungoja. Haki nikikwambia sasa tulikuja hapa.
Na huyu rafiki yako ako mrembo pia kama wewe. Sasa uko poa?
Poa sana. Niko fiti.
Okay.
Yeah, amekataa kuonekana kwa kamera.
Amekataa?
Behind the scene.
Yeye amekuwa cool behind the scene eh.
Behind the scene. Okay. So mmefanya fanya nini? Mmeingia huko ndani? Kama mmetoanisha hizi vitu zangu huko ndani, sijui
Wewe ni kama bei ya unga ilikutandika. Una unga. Okay, it was just a by the way, but
aenda huko.
it was a by the way, kwa sababu ai nilikuwa nataka, unajua si Waluhya, nilikuwa nataka kwenda kupika ugali.
Ugali. Si ugali unga iko wewe. Unga iko.
Hiyo ni kadogo ingetutosha. So for sure ingetosha si watatu. Maybe ungekuja upate tumepika ugali.
Ah.
Hiyo ingetosha. Hiyo ni yangu peke yangu of course. Hata yeye mwenyewe angepata. Hiyo ni yangu peke yangu.
Okay.
Singepika nikule peke yangu. Yeah.
But uko fit.
So Mi niko fiti. Niko fiti, niko fiti, niko fiti. Nimejibu hadi hizo zenye utauliza next. Leo umenisalimia sana.
Si ndio mzuri? Sasa si unataka nifanye nini? Si umeni surprise eh? Na mimi sasa nitakusurprise na nini jamani kabla uende?
Masalamu.
Salamu. Haina shida. Salamu iko tu sawa. Kama unataka hiyo kwa one of the surprises, I'll give it to you. Don't worry. And yenyewe umenionyesha sasa aim ya kwenda kutafuta hiyo kiti. Hapo itakuwa fiti sana nikiitafuta. Then ka dining table kiasi, si ndio?
Hiyo dining table utaweka wapi?
God ata bless na nyumba kubwa. Sijali.
Nyumba kubwa. So meaning utatoka hapa anytime soon.
Naweza Naweza maybe nikipanga mzuri. But sina hiyo plans. Ile kitu iko tu ni 1 2 3. Yeah.
Lakini you see I'm trying to rectify my mistake. Nisipate mwanamke mwingine na watch TV.
Aidisipate? We, chukua uende nayo.
Mwanamke mwingine ana watch TV.
Chukua uende. Utakuja kuni ukali kwangu. Eh?
Sasa kutolewa, I was just saying by then.
Mm. Wow. Mm.
Ama huwezi feel aibu ulete mwanamke mwingine a watch TV.
Mimi acha kwanza niangalie hapa. Mm? Aka nikeleka thao mbili. Ama nikeleka
Sasa unasema bei mbele ya kamera. Unataka kulipisha?
Oh, ah. Ah, yani thao mbili si pesa kidogo.
Eh, najua si pesa kidogo.
Eh. Eh.
Lakini
Hii si una connect na BT? Bas. Nilikuwa nataka hiyo.
naweza connect na Bluetooth.
Unajua ile 32 yangu huko una connect na BT. Sasa mawaya zilikuwa mingi hapa.
Ilienda pia 32.
Hmm?
Ilienda wapi?
Si nilipeleka shop.
Oh,
Nilipeleka shop.
ukaamua shop iende.
Kwani uko na hapa hivi nilikuwa nimetoboa hii shimo. Si ndio ilikuwa nimeweka hapa hivi.
Nilikuwa nafikiri umetoboa ya kuweka wifi.
Wifi si ndio hapa chini kwani.
Si maybe ilikuwa hapo juu ukateremsha chini.
Eh, wacha. Sitaki kunichomea sana hivyo. Eh, but yenyewe at least kumekaa supu. Eh, guys. Eh?
Sa next move it's up to you. Maybe nikirudi nipate umeendelea umeweka kabati.
Mm.
Yeah.
Unajua at least sasa
Pate umeweka wallpapers,
wallpapers hizo nitaziweka zingine za Kiafrikana.
curtains.
Niko na beshte yangu.
Hizi ni sheet kwanza.
Eh? Wachanga madharau bwana, ni nini? Hmm? Wewe uko na iko sawa bwana, eh?
Okay. Okay.
Unajua?
Unajua wewe ni mwanaume sahi. Okay.
Eh. Si mbona sionekani kwa nje?
Naelewa lakini ai, hata kama tu. Angalia hadi
Bora jirani anione. Eh?
sasa. Surely.
Oh. Cheza chini bwana. Cheza chini. Hii si ndio yule kazini yako, ni kazini yako ama ni nani huyo sister yako huyo alikuwa anakuja kunisumbua hapa hivi.
Anakuchongoa naye.
Ananichongoa na hapa anasema siwezi afford class.
Eh, lakini this curtains ni hizi.
No. Mm.
Acha tu nikuite babe. And kama I was once.
Eh.
Yeah.
Iko tu sawa, iko tu sawa, haina shida. Mimi sina maneno.
Hizi curtains maybe badilishe.
Aha.
Ukuta hata uweke wallpaper kukae kwa chukua plain.
Oh.
Kama stickers.
Kuacha kukaa hivyo.
Kunakaa plain vibaya.
Kuko naked.
Kuko uchi. Hauna ndani.
Okay.
At least maybe nikirudi nipate at least this house
Mm. So 3 years. Eh. Na my dear utasukuma sukuma. Eh, umefikiria?
Ama utakuwa umehama.
Umefikiria sasa nikiona hii TV yenyewe nakukumbuka na kuona tu kidogo kidogo nageuka hivi naona carpet na hii kidogo.
Alafu kuwe na guts ya kuleta mwingine kanyage.
Na umeangalia hiyo kitu sana. So, ama guys huyu mtu anataka kurudi. Ama anataka kurudi. Si useme tu vizuri. Eh, we can negotiate. Tunaweza bonga.
Tunaweza bonga.
Sina maneno, si mimi ni mwanadamu kama wewe.
Lakini that one will be behind the cameras, si hapa.
Mm. Itakuwa behind the cameras.
Eh, itakuwa behind.
Sio ndio umeiweka kwa cameras.
Sijasema, nimesema kuhusu hiyo yenye unataka tuongee.
Haina noma.
Yeah.
Ah, sasa mimi sina maneno.
Siku hizi nakujanga nakosa Linet every time nakuja nakosa nini. Ama ni juu sisemangi nikikuja.
Ah, si unajua hiyo issue yenye nimekuwa nayo ya watu waliniibia vitu zangu. Na you understand? So, ijakuwa by the way. Unajua sijaisema mbele ya kamera. Guys, by then nilikuwa na issue ya vitu kadhaa zangu hapa zilikuwa zimeenda vibaya. Ilikuwanga I guess kuna time uliona hapo kama one week hivi. Ilikuwa one week kama almost 2 weeks. Ulikuwa unaangalia channel yangu vizuri kweli?
10 days, 11 days.
11 days. Hey, unajua kweli. Ah, so unafuatilianga every move I make, eh? That is Acha nisiseme. So acha nisiseme.
Hiyo behind the cameras.
Anasema love. Wewe msichana wewe. Anyway, guys, somebody, unajua mimi na dealing na different clients. That's why hata mostly sijakuwa nikileta mtu hapa. Mostly mpaka mnanipigia simu mnaniuliza kwani content imepotea. It's not like content imepotea. Nilikuwa na issue ingine bigi sana. Some of my friends by them uliniona nikienda police station hapa Imara. Like nilikuwa na issue kubwa. Somebody aliingia ndani kama si yuko. I don't know ilikuwa client ama vitu kama hizo. Kapita na vitu zangu kadhaa. That's why hata uliona nilikuwa na edit hapa hivi. Seti hiyo nini, hiyo stuff imekuja juzi. Unaona? Hii comp. Yeah, so guys, sikuwa na anything, sikuwa na camera, sikuwa na nini ya kuedit. I had nothing. And friends wali chip in pia zile video za kwanza kwanza nilikuwa na shoot shoot kina Kolo, kina John Cena, kina nani. You know guys, friends bado ni wa maana sana, so wali chip in, bado marafiki wana chip in, better friends, eh? Vitu zinaendelea kuwa better day after day, si ndio? So nilikuwa by the way, mlikuwa mnani stress, niko na stress yako na familia yako, niko na stress ya vitu zangu zimepotea. Then management, the same same time management ya hapa, kuna content nilifanya na kina Abdalla na there's this girl alikuwa analeta kelele sana hapa, so nayo management ya hii plot ikanipiga exile. So nilikuwa naambiwa like nafaa nihame, sina hizo vitu, yani mashida tatu zilinipiga zenye zilikuwa serious sana.
Alafu unajua pia ukideal na mapolisi lazima.
Ah, lazima utoboke, lazima ukuwe tu rada, lazima ukuwe fiti. But I thank mtu kama Mr. Faruk manze ulichip in. You are a good man manze. Je, hii call kuna si nilikuwa nimekwambia kuna client wangu anakuja. Call, acha nichukue. Guys, mtanisamea kwa hii. Si. Iko rada. Hello. Hello. Oh. Acha nione kidogo tu. Umefika? Umefika? Sawa sawa, kidogo tu nakuja. So naona ni kama nimepimiwa masaa hapa. Yeah, manzi nani. Nimeshukuru sana. Hey guys, leo na watch bwana. Kwanza unajua nini? Premier League inarudi. Ui.
But then nini ya nini? Kuna World Cup.
Ah? Hey, pia World Cup ndio inakuja. Guys, eh?
I'll watch somewhere else. Nilikuwa nimepigiwa na clients na siwezi taka maybe anipate hapa. Maybe I'll be ruining plans, nilikuwa na kazi nyingine. Na hadi sisi we were about to go.
You guys are about to go.
Ungetuambia kitu kaa 2 hours hivi. Mimi ningeacha tu hapa kabarua, ungepata hapo kabarua.
Unaongea pole pole. Tunge?
Nasema ungetuambia kitu kaa 2 hours hivi. Ungepata hapo kaleta. Yeah, ungepata kaleta hapo hivyo nimekuandikia
Ulinijibu ulitoa key wapi?
kwa Masi.
Oh, ah. So,
Angekataa kunipea obvious kwa sababu okay nilimu explain what I'm coming to do.
mlielewana?
Obvious angekataa hata kama ni wewe.
Sidhani. Hadi hana ubaya na wewe. But I guess you need to talk to them because the other day walikuwa hapa, don't think kama walikuwa poa sana na wewe.
Yeah, Masi hana ubaya.
Unaona? They walichukulia design nyingine ni kama wewe ndio umeambia wazazi wako nini nini, but don't worry. Unaona? You know they love you. Unaona?
Yeah, I know.
Yeah, and still my mom ni kama si mnaongeanga naye bado. Yeah, so haina noma. Guys, ni kama mimi manze nimepigwa hii surprise ya karibu, sikuwa najua na I was expecting another client of mine. So I really don't know what to do, but si ni kama niko sawa. Hapana.
Yeah, it's okay. So as we are going to pack, tuende. Yeah. So si nilikuja na bag.
Mna pack nini? Oh. Nilikuwa nafikiri una pack zile vitu zako zenye labda ziko hapa.
Kwani ni vibaya?
Kupack uende nazo, si ni kumaanisha umenini?
Eh, nime.
Umejitoa. Si hiyo ni kumaanisha hivyo?
Ama inamaanishanga aje mama? Si ndio?
Kweli.
Kusema I'm packing everything I... So US ashalipia kila kitu. Everything is ready.
Niambia kitu imebaki ni mimi tu.
Passport, visa. Passport, visa.
They are ready.
Ziko fit?
Yeah. Kitu imebaki ni mimi tu.
Kwa sure? Sikuwa ni enjoy kama last time.
Hivi hapana.
Huh?
Ah, ah.
Noma.
So this is maybe itakuwa the last time maybe nakuona, si ati maybe kuongea. Kuongea tutakuwa tunaongea, but the last time kuonana.
I don't think kama ni last time. Kwani unaenda kesho?
Ah, ah.
Sawa.
But sasa unajua this time nitakuwa busy here and there.
Here and there and there and here utapatikana tu.
Nafaa nirudi nini Nakuru pia.
Ah, ukachukua ma
Niko na clearance eh. So unaona inaweza kuwa the last time.
haina no.
Maybe the other times tutakuwa tunaongea kwa simu. Na maybe kama utakuwa available, naweza kuwa in my crew tukienda airport.
Eh, tutakupeleka. Tutakupeleka guys, watu watasema kitu wanataka nini, si ndio?
Mtanibuy. Na so close the video then.
Oh, so, ni nani ana close ni wewe?
I book close.
Aje.
Funga venye unafunganga.
Iko njaa. Huyu msee tunaweza maliza 1 hour naye. So, okay, tutasema nini sasa?
Venye unafunganga zako.
Guys have been surprised over here with the 43-inch television TCL. Hey, manze. This company is one of the best, by the way. And najua my mom hatumiangi kitu ingine. I guess hapo ndo ulitoa hiyo nini. My mom hatumiangi, anapenda hii kampuni kama kitu ingine. And that's so cool. Manze, I appreciate a lot. May God bless you. May God open doors of anything you're going to do next. And you're going to school. So pale shule piga kiwewe, kuja hapo kuwa lawyer mwingine wazimu. Ukuwe one of the four lawyers wa Abdallah.
No, mimi sitakuwa lawyer za watu corrupt. No.
Abdallah is not a corrupt guy.
I'll be a justice lawyer.
Like
Nitakuwa natafuta ule wa kutafuta justice.
justice, huh?
Yeah.
Okay, that's cool. Hiyo ni fiti. And at least you have learned a lesson, eh? I guess. And if umefikiria kuacha mtoi ni best, unajua pia pale labda ungepata nini life mzuri pale na ungempea life mzuri labda pale, lakini usigeze. Wewe fika pale ukipata kuna kila kitu poa nini na nini, stable, tutaorganize kama ni mtoto kwenda huko. Sina issue na hiyo mimi. Sawa. The end of the day tuchape job, tuchape job. Tuchape job. Mama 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 mama. Tuchape job. Sawa. Tupige kazi. At the end of the day we need to get a better life. Si ndio?
Yeah.
Pia hata sisi mostly tumpatie best life yenye at least wewe hukupata, mimi sikupata. Labda ulipata at least kwenu mko better. Mimi sikupata hiyo life ya kubembelezwa. So tafanya nini sasa? Sema guys, shukran. It's True K, True K TV. Azee, unajua sina kitu ya kusema guys. Me, I wasn't expecting, I wasn't ready, I wasn't, and I like niko blank. That's nafanya tu kutoa maneno because I'm excited. Si ati unajua mnaweza fikiria ni kama siko happy. I'm very happy and I'm happy for you. I'm happy. Say hi to your people. Say hi to your mom. Say hi to your sister. I know she's very crazy and naweza kuomba favor before uende, maybe it's good at least we sit down somewhere, we talk, me and you and her, if itakuwa possible. At least tusikuwe na hiyo kuchukiana chukiana hiyo, unaona, tukue to make vitu za kwenda mbali, si ndio? Yeah, better plans, si ndio? You finish your video, you started it, you have to finish it. Yeah.
So guys, thanks so much for watching. Yeah, and if you've not hit the subscribe button, please hit the subscribe button and let's move on together. One Kenya, one love.
One love, one Kenya, one love.
Kabla uende, kuna kitu nataka kuambia. Nilikuwa nimefungua this channel, nimeiita The Jays. Yeah, and nilikuwa nataka hii video iingie kwa The Jays. I didn't want to interrupt na schedule ya True K.
So I wanted ingia kwa the Jays, like with that channel we raise. I'm leaving it behind so that it will be your reality, you and your child.
Umefungwa na jina yangu na nini na details zangu ama zako?
Zako.
Okay. Sasa nani atakuwa na
As in mainly si nimeweka the Jays. So you'll be the one utakuna upload na ile video.
Ah.
As in naiacha that channel. So my main aim ya kufungua ni nikienda I'll be watching your reality.
Aha, so aim ya kufungua ni gani?
As in I'll be, yeah, I want to be seeing how you're doing.
My reality.
That's the main aim ya kufungua that channel.
Okay. A good idea.
So
So nataka tukuwa tunashoot na nini?
yeah, and make sure you put the reality. Okay, you put the reality, yeah, when you are doing, when you unaendelea.
The reality.
Please, if it would be possible, just be updating it every day.
Since ya kwenda ubaki tu. Hiyo story ishe. Hmm?
Wah, saizi it's too late.
It's too late.
Yeah, it's too late.
Ah! Guys, you tell me if you think so. You mean kuna kwani kuna video ingine me shoot ama hii si umesema Truke ama hujasema kitu kama hiyo?
Eh,
Kuna ingine?
yeah. Yenye tulianza, unajua tulikuja hapa mapema. Like 6 hours ago.
Ah. Hiyo ingine mlikuwa mnafanya nini?
Ah, utaona tu. Utaona tu. Let's just finish this video sasa tumalize officially.
Ah.
Then utaona, you'll see it. Iko tu hapo kando.
So hiyo ingine yako wapi kwa the Jays?
Eh.
Okay. Wewe utanionyesha kila kitu, utaniambia sauti na nini na nini everywhere mahali iko. Ndio nikikuja ni edit nikimalizana na huyo client nitakuwa naye. Sawa?
Sawa sawa.
Sitakuwa fiti.
Yeah.
Mrembo, si mimi nipotee potee hivyo tutabonga, si ndio?
Poa poa. Poa.
Eh, I guess wacha nikimbie. Utaniachia key wapi? Ah, acha mimi nibebe key zangu.
Bebe zako.
Hiyo utajua venye mta nini? Mta organize vitu zenu, sawa?
Yeah.
Okay. We'll talk.
We'll talk. So thank you guys. Thank you for watching and see you next time or some other time. Bye.